Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wanaume wa Katoliki, nguzo imara ya wanaume wa Katoliki, nguzo imara ya.
Nguzo imara hekalu la Bwana. Nguzo imara hekalu la Bwana.
Wapendwa wana wa Mungu, taifa la Mungu, leo ni siku ya pekee kabisa na ninayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kutupa uhai siku ya leo tuweze kutoa ujumbe mahususi kuhusu mkutano mkuu maalum wa UWAKA, utume wa wanaume wa Katoliki taifa, utakaofanyika hapa Jimbo Kuu la Dodoma katika Kanisa Kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba Dodoma. Mwaka huu ni mwaka wa pekee. Tumepokea taarifa kutoka makao makuu ya UWAKA kwamba tarehe 13 mwezi huu Septemba mwaka 2025 kutakuwa kuna uzinduzi wa katiba ya UWAKA, katiba mpya ya UWAKA. Lakini kama alivyosema Baba Askofu Msaidizi Mhashamu Wilbrod Kibozi, shughuli hiyo ya uzinduzi itafanyika baada ya misa takatifu ambayo itafanyika kwenye kanisa hili la Kiaskofu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Kwa hiyo leo jumuiko hili kama mnavyoona kushoto kwangu niko na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya walei jimbo kuu la Dodoma, lakini kama mnavyotuona sisi tuliovaa sare ndio viongozi wa UWAKA ngazi ya jimbo. Tajitambulisha baadaye. Kwa hiyo nitaka tu niseme kwamba nia kubwa ya kikao hiki ni kuendeleza ile kazi ya maandalizi kwa ajili ya mkutano huu. Ili nisimalize basi mambo yote mapema, naomba sasa tumsikilize baba mwenyekiti wetu kuhusu tukio hili adhimu ambalo linatokea katika jimbo kuu la Dodoma. Baba, karibu.
Wanaume wa Katoliki,
Nguzo imara ya hekalu la Bwana.
tukio hili la leo ni kubwa na ni maalum. Taifa limetupa fursa nzuri ya kuwa wenyeji wa uzinduzi wa katiba ya halmashauri ya UWAKA Taifa. Kwa kweli tuna furaha kubwa na tuna imani kwamba tukio hili litafanyika kwa usalama na kwa weledi mkubwa. Mungu tunakushukuru, utupe afya njema na tukio liishe salama. Pia nachukua na fursa hii kuwaalika walei wote hapa Dodoma, ikijumuisha, yani nikisema walei wote maanake wa taifa letu la Tanzania. Karibuni, karibuni sana Dodoma, jimbo kuu la Dodoma. Karibuni, karibuni sana.
Kabla sijamalizia kutoa maelezo ya maandalizi yakoje, ni vema wenzangu ambao tumeambatana nao viongozi katika ngazi ya jimbo waweze kujitambulisha, halafu tumalizie yale maelezo ambayo tumeandaa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Anton John Shimbe, ni makamu mwenyekiti wa UWAKA jimbo la Dodoma. Basi katika tukio hili tunawakaribisha wote kama walivyozungumza viongozi wangu. Basi karibuni sana, asanteni.
Wanaume wa Katoliki,
Nguzo imara ya hekalu la Bwana.
Kwa majina naitwa Agustino David Amuli, ni katibu wa UWAKA Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Naendelea kumshukuru Mungu na kuwakaribisha wote katika jimbo letu, na hasa tunaendelea kushukuru taifa, hasa TEKI, kwa kutupa heshima hii ya kufanya uzinduzi wa katiba yetu ya UWAKA. Tumsifu Yesu Kristo.
Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Mimi naitwa Remigius Fulgence, ni mweka hazina wa UWAKA Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Nipende nami kuwakaribisha wanaume wote walioko majimbo yote ya Tanzania ili mje tushiriki pamoja. Nikisema kwamba tarehe 13 ni ya kwetu sisi sote. Karibuni sana Dodoma.
Basi nilikuwa naomba nitoe sura ya maandalizi ya mkutano huu mkuu wa UWAKA na uzinduzi wa katiba yetu ya UWAKA. Mapema miezi miwili iliyopita, uongozi wa UWAKA Taifa ulitufahamisha jambo hili kwamba kutakuwa na uzinduzi wa katiba mpya ya UWAKA ngazi ya taifa hapa makao makuu Dodoma, na hususan kwenye jimbo kuu la Dodoma. Lakini pamoja na hilo, wakaomba kwamba sisi kama wenyeji tuchukue nafasi ya kufanya maandalizi yale ya awali na ya muhimu kabla ya ugeni huu mkubwa haujaja katika jimbo kuu la Dodoma. Hii ni heshima kubwa kwetu na sisi tulipokea, na mimi na wenzangu hapa tumekwisha anza kazi hiyo. Sasa maandalizi yetu yapo katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni kuhusu liturujia, kwa sababu kutakuwa kuna misa takatifu ambayo itafanyika kwenye kanisa hili la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, kanisa la kiaskofu. Mambo yote yamekamilika. Tutaanza kwa maandamano kuingia ndani ya kanisa, lakini pia tumewaalika waimbaji wote na hususan waimbaji wanaume wa kwaya zote, lakini kwa namna ya pekee tumeiomba kwaya ya Mtakatifu Cecilia iongoze kabisa katika jambo hilo na wajiandae vizuri kwa kwaya Mtakatifu Cecilia hapa kanisa kuu. Lakini tumealika kwaya zote, na sisitiza hili kwa sababu hili jambo ni la watu wote. Kwa hiyo katika ibada hiyo humo ndani ndipo kutafanyika sasa lile swala la uzinduzi wa katiba yetu ya UWAKA. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo misa hiyo tunataraji itaongozwa na mababa askofu, mapadre watakuwepo, watawa na sisi waamini katika ngazi zote, na ndio maana niko na mwenyekiti hapa wa halmashauri ya walei jimbo ili atusaidie kuwaalika kwa msisitizo watu wote, waamini wote kwenye tukio hili. Hilo ni eneo la kwanza. But eneo la pili ni lile ambalo linahusu mkutano wetu. Mkutano wetu utafanyika kwenye parokia Kiwanja cha Ndege mara baada ya shughuli hii ya misa takatifu na uzinduzi kufanyika hapa. Kwa hiyo wale wote ambao ni viongozi wa UWAKA ngazi ya taifa kwa maana ya majimbo yote 37 watakuwepo kule na baadhi ya wageni waalikwa ambao wataambatana na ujumbe huu wa kitaifa kwenda kwenye mkutano huo kama wasikilizaji. Lakini maandalizi mengine, tutakuwa na utaratibu wa usafiri wa kuwachukua wajumbe kuwapeleka kule kwenye mkutano. Lakini pia tutakuwa tumefanya maandalizi yote muhimu kuhusu mambo ya malazi kwa wajumbe wetu, wageni wetu, na hapana shaka mambo yote yamekaa vizuri. Kwa hiyo nataka nitoe taarifa hii kwa ufupi kabisa ili wajue kwamba wanapofika hapa Dodoma watakuta kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo niwaalike, nichukue nafasi hii kuwaalika wanaume wa Katoliki wote, wanaume wa Katoliki wote wanauwaka Wasikose tukio hili adhimu. Na kwa kweli kamati tendaji zote kuanzia ngazi ya parokia, dekania mpaka jimbo, wote tuje tumevaa sare kwa ajili ya tukio hili muhimu, na wanauwaka wote tuvae sare. Ni tukio letu, tulifurahie kwa sababu Mungu amependa jambo hili lifanyike hapa Jimbo Kuu la Dodoma kwa niaba ya majimbo yote katika taifa letu la Tanzania. Karibuni sana hapa Jimbo Kuu Dodoma. Karibuni sana wanauwaka wote, waamini wote, wageni wetu, tayari kwa tukio hilo adhimu. Sasa nikuombe Baba Cassian Kasiga, mwenyekiti wetu, uweze kuliheshimisha jambo hili ambalo sisi ni vijana wako, watoto wako. Maana vyama vyote vya kitume viko chini yako. Kwa hiyo tunakuomba tafadhali uweze kuliheshimisha jambo hili. Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti wa UWAKA Jimbo Kuu la Dodoma. Tukio hili kama nilivyosema awali ni muhimu, lakini kabla sijasema mengi, naomba pia nami nijitambulishe. Mimi naitwa Joseph Kasiga, mwenyekiti halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dodoma. Wageni wote tunawaaminisha kwamba sisi tuko tayari kuwapokea. Tutakaa nanyi kwa amani kipindi chote mtachokuwa hapa Jimbo Kuu la Dodoma. Mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Karibuni sana Dodoma. Tumsifu Yesu Kristo.